Baba napenda mademu. Wewe napenda kulewa. Wewe ngoja nipate hapa hela. Watanieleza vizuri. Itaita sawa. Lukaku kashindwa kupata goli kweli, wana draw. Sema jiji imetoa. Chelsea.
Baba napenda mademu, napenda kulewa. Na, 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 na. Na jamani baba.
Sawa mzee.
Umeona?
Shikamoo.
Wakati naomba hiyo nyimbo umenikumbusha bwana.
Nini?
Nyimbo ya wokovu hiyo. Niokoe.
Niokoe. Napenda navuta na ndumu. Unajua ile?
Umeona?
Kule kote umejua ile nyimbo kweli.
Naijua hiyo. Siasa Vazimu hiyo.
Alisemaje? Na unamjua pia?
Namjua. Kwa hapo ulikuwa na beti hapo.
Bwana nasema Chelsea ndo kanzingua hapa ka draw.
Umeona? Unabetia Chelsea.
Sasa wana kocha mpya.
Hata Yanga pia na kocha mpya.
Chelsea ana kocha mpya.
Ni hata Yanga pia wanao. Umeona?
Sasa Yanga anaingiaje hapa sasa hivi?
Sasa hizo makocha afya sina na moto afu baadaye una. Nadhani jamani baba.
Sana, sana.
Umeona? Tatizo lako bado uko analojia.
Nani?
Wewe hapo.
Kwa nini?
Kwa hapo shilingi ngapi hapo?
Nileka hapa nileka shilingi 500 nakuja 350,000.
Ndivyo tunaobetigi maskini.
Nani maskini sasa?
Sasa si mimi na wewe. Ndio maana mimi.
Naona betigi?
Ila kubeti usisikie na beti sana.
Wewe timu gani?
Kwenye timu hapo ndo sitajagi.
Aya, na Arsenal ona ameniharibia, ona. Alafu mimi sikuibetia Arsenal. Nyinyi wazee mna shida sana. Unajua yule mzee anayekatisha makaratasi haya. Yeye ndo kaiweka Arsenal timu yake. Mimi sikumbetia Arsenal.
Sibetia sana bwana. Mimi nimehama kwa nilikuwa nashabikia sana hiyo timu.
Na ndo maana
Kipindi kile cha kina Samuel Nasi, unajua? Akitokaga moto moto Teli rudi nyuma huko achana kina Rosicky.
kina Teli huko sijui huko.
Umeona? Umeona?
Mzee mbaya, ndo maana unenepi, huwezi nenepa kamwe.
Umeona?
Wewe unashangiliaje Arsenal?
Timu sasa za kubetia ambazo kidogo unaweza kuziamini Man City, Man United. Wao na uhakika kidogo.
Zimechangamka.
Zimechangamka Tottenham labda GG.
Tottenham,
Umeona?
Yanga
Hapana. Labda Simba. Kidogo. Yanga si unajua kutoa draw, labda wape GG.
utaondoka.
Umeona?
Umekuja utaondoka.
Sasa naondoka, tatizo lako bado uko na lojia. Unawezaje kutoa hii mikeka ya hivi?
Sasa nani?
Sasa hivi teknolojia imebadilika, afu tuna simu hapo pembeni.
Yaani hii simu naangalia, yaani ni ngoja sasa nikuelekeze.
Umeona?
Tatizo wewe naye wewe umekuja sasa hivi hujui hii teknolojia wewe sijui hata nikwambieje.
Kuna teknolojia.
Ona sasa. Hii teknolojia, yaani nikishaenda kubeti hizi nakuja kuangalia huku, yani kwa mfano naenda huyu mzee naye mchafu mchafu kweli huyu mzee. Wewe mzee vipi?
Mchafu baba yako, mchafu baba yako.
Sasa babangu kaingiaje hapa?
Unapotema mate. Umeona?
Huku naangalia matokeo ndo nione nani kashinda nani kafungwa.
Sasa hii hapa ndo natumia, achana hii. Hii hapa unapewa limit, sio naitaga limit hiyo, omba huwezi kubeti zaidi. Unajua wewe ni princess bet.
Win Princess. Hiyo si ni ya yule mtoto wa mfalme wa Marekani wa Uingereza sijui Princess Bet.
Ndio maana nakutaga wewe mpumbavu.
Unajua upo kwetu?
Sawa kwa kweli, lakini wewe mpumbavu.
Si ndio Win Princess Bet naijua hiyo.
Sasa hiyo sina kampuni ya kubeti.
Si ndio?
Au jamaa ana ofa nyingi sana kuliko hata kubetia huko kupata ofa. Wana mabonus ya maana. Alafu unaweza kaboti timu kuanzia 3 mpaka na kuendelea mpaka 30.
Kwamba
Umeona? Umeona? Kwa 500 tu. Umeona?
Alafu yani ni huku huku.
Huko kwenye simu dada.
Yaani zinakuwa sitembei na hizi.
Za nini sasa hivi?
Wewe mzee kuna muda unakuwaga una faida wewe unajua.
Umeona?
Ngoja ngoja.
Umeona? Umeona?
Unadhani ni karatasi moja?
Ai ai ai.
Ni mengi, nimeliwa, nimetandikwa hiyo lolo, nimepigwa hiyo kitu. Mikeka mitatu yani hapa juzi, huu jana, huu leo. Mzee wangu. Utanifundisha princess?
Na tutapiga hela kwenye Princess Bet. Hapa mtaani si una simu peke yako?
Smart, si ndio? Si kwetu sidingi anajiwezaeza kidogo.
Umeona, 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 umeona. Sasa hapo unachokifanya tunachukua users wale wana login kwenye account yako. Alafu akitaka kubeti, wanabeti, unachaji asilimia.
Inawezekanika?
Umeona mchongo?
Ni mchongo ama inawezekanika?
Umeona? Inawezekanika. Si kama mimi hapa nakuja nafungua account kwenye Princess hapo na beti zangu kaka na log out.
Yaani ushike simu yangu wewe mzee.
Sasa kwako sasa mtu mpaka ashike simu yako sana anatoa hela. Yaani unachaji. Unachaji jero afu mtu anaweka mkeka wake.
Yaani simu sasa ina chaji imejaa.
Kuchaji maana yake unachukua hela kwa ambao wanabeti. Umeona?
Wao wenyewe wananipa mimi hela.
Umeona? Alafu mimi nachukua shilingi hizo tuna pass pass 50 kwa 50.
Umeniletea dili.
Sina wateja.
Hapo mzee, mbona mimi unanizoeaga sana? Unajua mimi ukinikutaga nimekaa tu sehemu unanifuataga. Kwanza wewe nyumba yako ipo kule juu. Tengeneza njia huwa unapita kwa mbele. Sawa. Nashangaa sana huku ni nyuma ya nyumba yetu. Wewe unafuataga nini?
So, mtoto mdogo sikuelewa. Mamako yupo kwanza?
Nani?
Mamako.
Mamangu.
Yupo.
Mimi nilijua tu. Yaani kama sio wewe ndo unatuchukulia kuku wetu, basi kuna namna ni kitu. Kumbe unamuulizia baba!
Sasa tatizo na watoto wenye vipara na ndevu ni amnaga akili siku zote. Yaani kama baba yako.
Na babangu pia hana akili.
Baba yako sana ndevu na kipara, hamna akili wote.
Sasa mbona unamfuata mke wake ambaye ameolewa na mtu hana akili?
Umeona?
Mbona unamfuata?
Mama yako ndo ananitaka. Anga wewe mtoto wewe sikia wewe nitakutandika utaamini wewe.
Babangu Unakimbiliaje silaha? Unakimbiliaje silaha?
Nitakubu.
Baba!
Wewe baba mimi.
Unaenda wapi sasa?
Naenda kwetu.
Unaenda kwetu.
Umeona?
Ni wewe mzee uniache mimi wewe mzee.
Wewe endelea kubeti hapo wewe.
Uro, wewe mzee utaacha lini uro wewe?
Baba ni kifo.
Baba!
Baba yako nani wewe? Toka.
Wewe ni princess, wewe ni princess. Unakuja kunidanganya
Baba yako apata msichana mzuri ajui tu.
mamangu mzuri.
Mama yako mzuri, si umeona hayo macho kama mama yako.
Mzee.